Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mdau wa simulizi kutoka kwetu Simulizi Club katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Hussein Molito anayepatikana kwa nambari za simu 0718975659. Unaweza pia kuwasiliana nasi watu wa Simulizi Club kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa mawasiliano ya simu tunapatikana kwa nambari za simu za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo kijana Aloisi akiwa usiku anarudi nyumbani, ghafla alikutana na Hilda akiwa katika mazingira magumu sana. Aliamua kusimamisha gari yake, akamchukua na kumpeleka katika loji, akamhudumia kila kitu huko na akamwaga kwamba wataonana kesho asubuhi, kwani anapaswa kuwahi nyumbani kabla mambo hayajaharibika. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 6. Aloisi alifika nyumbani kwao na kufunguliwa na dada wa kazi ambaye naye pia alikuwa akipata pesa za vocha kutoka kwa Aloisi kwa usumbufu wa kumfungulia mlango kila akichelewa kurudi. Alienda kwenye meza ya chakula na kupakua chakula kiasi, lakini alishindwa hata kula vijiko 4 vya chakula alichukua na kula, baada ya mawazo ya Hilda na jinsi alivyokuwa akionekana mchafu na mchovu kwa mimba ambayo yeye ndiye aliyemsababishia. Roho ya ukatili aliyoifanya mbele ya msichana huyo ilianza kumsuta na kumuumiza. Alijiona amefanya kitu cha ajabu sana ambacho kama binadamu mwenye roho na mwili basi haikuwa sahihi kukifanya kwa binadamu mwenzake. Alishindwa kuendelea kula na akaenda kujilaza kitandani kwake. Hata hivyo usingizi uligoma kabisa na kumfanya akeshe macho mpaka asubuhi. Baada ya kuamka na kunywa chai, alimpeleka baba yake kazini na kuulizia ratiba ya mama yake kwa siku hiyo. Baada ya mama yake kumwambia ya kuwa atatoka jioni, aliondoka na gari mpaka kwenye loji alikomwacha Hilda. Aliagiza chai nzito na kupelekewa chumbani ambapo alimkuta Hilda ameshaamka. Pole sana kwa kila kitu nilichokifanya juu yako. Si akili yangu, bali ni mawazo ya watu wengine ndiyo yaliyonipotosha Hilda, aliongea Aloisi baada ya kimya kutawala wakati Hilda alipokuwa akipata kifungua kinywa asubuhi hiyo. Hilda alimwangalia Aloisi ambaye pia alikuwa akimwangalia, japo mara kadhaa alikuwa akikwepesha macho yake kutokana na aibu alikuwa nayo kwa kile alichomfanyia Hilda. Hata mimi nilihisi kutokea hayo kutokana na mazingira ambayo tumekutana, hivyo siwezi kukulaumu moja kwa moja, lakini nashukuru kukutana na wewe tena na bado una moyo wa kunisaidia. Nina hali mbaya sana na kiumbe aliyekuwa tumboni mwangu ndio amekuwa kikwazo cha kunifanya niishi maisha magumu kiasi hiki, aliongea Hilda na kumfanya Aloisi amshike mkono. Hilda, kuanzia leo hii na kuambia ukweli ya kwamba nitakufanyia kila liwezekanalo kuhakikisha unapata mahitaji yote muhimu. Utakaa hapa kwa siku zote ambazo mimi nitakuwa natafuta pesa kwa ajili ya kukupangishia chumba ili uweze kuishi, aliongea Aloisi. Aloisi, kwa sasa sina ujanja wowote ule na kusikiliza wewe kwa kila kitu. Yaani hata sijui ni kushukuru vipi, maana ungekuwa na nia mbaya na mimi basi ungenipita na mimi nisingekuona. Kile kitendo cha kunichukua na kunileta hapa, pili kuja tena asubuhi hii, ni wazi kuwa moyo wangu umesamehe kila kitu kilichotokea nyuma na nitasahau mateso niliyokuwa namtesa mtoto wako kwa kushinda njaa kila siku. Lakini nao naona faraja imerejea tena kwangu na kwa mwanangu pia. Aliongea hayo Hilda na kumfanya Aloisi amwangalie kwa kusikitika. Nashukuru kwa kuweza kunisamehe kirahisi kwa makosa makubwa niliyoyafanya Hilda, na kuahidi kuwa hutopata mateso tena peke yako. Nitakuwa tayari kuteseka na wewe kuliko kukuona ukiteseka tena wakati umeshakutana na mimi. Aliongea hayo Aloisi na kumfanya Hilda tabasamu.
Baada ya kuongea na kukaa kwa muda mrefu na kupanga yanayowahusu, walijikuta wakikumbushia kidogo raha walizozipata ile siku ya kwanza walipokutana, huku wote wakiwa waangalifu wasije wakamuumiza mtoto wao. Baada ya kupeana burudani iliyowachosha kidogo miili yao, walilala, na jioni hiyo Aloisi aliaga na kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kumpeleka mama yake safari aliyohitaji kwenda. Kuanzia siku hiyo, Aloisi alikuwa mchumi sana. Pesa za mafuta na hela mbalimbali alizokuwa anapewa alikuwa akizibania kwa ajili ya kupata kodi ya chumba, huku akiendelea kulipia loji, wakati huo akisubiri kupata pesa ya kupangisha chumba. Alifanikiwa kupata kiasi cha pesa ambacho kilimfanya anunue godoro na kupanga chumba cha shilingi 50,000 na kulipia kwa muda wa miezi 6. Alimpeleka Hilda kwenye chumba hicho huku akimnunulia vitu vingine vidogo vidogo. Siku ambayo mtoto alikuwa akigeuka, Aloisi alijua kuwa ndio siku ya kujifungua kwa Hilda imeshafika. Alichukua taksi na kumwahisha mpenzi wake hospitalini. Hilda alipokelewa na kupimwa, ndipo aliporuhusiwa baada ya kuambiwa kuwa mtoto amepinduka. Pia manesi walimsema sana Aloisi kwa kitendo chake cha kutokwenda kliniki kipindi chote alichokuwa mjamzito mwanamke wake. Baada ya kukamilika kwa vipimo, ndipo alipomruhusu arudi nyumbani asubiri siku husika ya uchunguzi halisi. Kwa kipindi kilichobakia, Aloisi alijitahidi sana kuwa karibu na Hilda na kumhudumia, huku fedha alizokuwa akipewa na wazazi wake kwa ajili ya shopping na mafuta alizibana kwa ajili ya kununua vitu vya ndani kidogo kidogo. Siku ya uchungu ilianza kama masihara. Baada ya Hilda kumaliza kufanya usafi wa chumba chake, alianza kuhisi maumivu ya tumbo na kumfanya asifanye kazi yoyote zaidi ya kukaa kitandani na kuanza kuugulia maumivu. Mara tumbo likakazana na kumfanya apatwe na maumivu ya hali ya juu. Alianza kulia na kuwafanya wapangaji wenzake kuingia chumbani kwake na kumwona alivyokuwa akijinyonga-nyonga kitandani huku akilia kwa uchungu. Walichukua simu yake na kumpigia Aloisi ambaye alifika na gari baada ya dakika chache kutoka walivyomjulisha hali ya Hilda ilivyo. Safari ya kuelekea hospitali ya Amana ilianzia hapo na kupokelewa na madaktari. Sasa hii naomba apewe nesi ambaye atamwangalia mke wangu na hii chukua wewe. Aliongea hayo Aloisi na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kumkabidhi nesi aliyewapokea. Alilazimika kuondoka na kurudi tena mchana kwa ajili ya kupeleka chakula. Baada ya kurudi mchana, alipata habari njema zilizomfurahisha sana. Hongera, mke wako amejifungua salama mtoto wa kiume. Taarifa hizo ziliongeza furaha yake na kumfanya atamani kwenda kumwona Hilda wakati huo. Ataruhusiwa kesho asubuhi baada ya vipimo vyote kumalizika. Kwa hiyo we niachie tu hela kidogo kwa ajili ya kumwangalizia chakula atakachokipenda. Aliongea nesi huyo baada ya kujua Aloisi hana mwangalizi mwingine wa karibu ambaye ameongozana naye kwa muda huo. Sawa, haina shida nesi. Alitoa noti ya shilingi 10,000 na kumkabidhi nesi huyo na kuondoka zake huku akiwa na furaha ya ajabu. Siku hiyo hata wazazi wake nyumbani walimshangaa, maana hawakuzoea kumwona Aloisi akiwa na furaha kiasi kile. Hadi kufikia kucheka peke yake ilikuwa ni kiwango kikubwa sana cha furaha alichokuwa nacho Aloisi. Hakuwa tayari kuwashirikisha wazazi wake jambo hilo, maana alihisi kuwa huenda ikamfanya aipoteze furaha aliyokuwa nayo, kwa maana anafahamu madhara yatakayotokea baada ya wazazi wake kujua kuwa ana mtoto. Mwanangu, tushirikishane basi ili wote tuwe kwenye ulimwengu wa furaha kama ambavyo uko nao wewe kwa muda huu, aliongea mama yake na kucheka kidogo. Mama, siku hazifanani kama alama za vidole. Hakuna cha kufurahisha ambacho naweza kuongea na ninyi na kuwafanya muingie kwenye furaha niliyokuwa nayo. Hii imetokea basi tu, hasa binadamu. Kuna wakati anaweza kufurahi bila sababu maalum au kuchukia tu bila sababu yenye mashiko. Aliongea hayo Aloisi na kuwafanya wazazi wake waamini kile alichokiongea mtoto wao. Siku ya pili asubuhi na mapema, Aloisi alifika hospitali na kupata nafasi ya kuonana na mzazi mwenzake baada ya wazazi wote walioruhusiwa kupewa ruhusa ya kuondoka hospitalini hapo. Hilda alifurahi sana kumwona Aloisi ambaye naye aliachia tabasamu mwanana na kumpokea mtoto. Alimwangalia na kugundua kuwa sura ya mtoto huyo ilichukua vitu vingi sana kutoka kwake. Alifanana naye sana Aloisi. Alimfungulia mlango Hilda na kumpa mtoto wake. Pole na hongera sana mke wangu, aliongea Aloisi na kufurahi sana. Asante, alijibu Hilda na kumfanya Aloisi awashe gari na safari ya kuelekea mahali walipopanga ikaanza. Walipokelewa na wapangaji wenzao ambao walikuwa nyumbani wakati huo. Walijadili watakavyoweza kumhudumia mzazi, ikiwemo kukandwa maji ya moto na kupikiwa. Kuna mama mmoja ambaye anaishi nyumba hiyo, yeye alishauri kama ikipatikana shilingi 5,000 kwa siku, basi atafanya kazi hiyo ya kumhudumia Hilda kipindi chote cha mwanzo. Aloisi alikubali na kutoa kitita cha shilingi 50,000 na akamkabidhi. Nadhani siku 10 zinaweza kutosha. Ikiwa bado basi nitakuongeza mama yangu, aliongea Aloisi na kumfanya mama huyo kuitikia na kuiweka fedha aliyopewa katika sidiria yake na kuibana vizuri. Muda wote alikuwa akimwangalia mtoto huyo mchanga kabisa na jinsi alivyokuwa na kisura kama chake. Alitamani kumpiga picha na kumposti katika mitandao, lakini ilikuwa ni hatari sana kufanya hivyo, kwani alijua wazazi wake hawatamuelewa kirahisi pindi atakapowaambia ya kwamba ana mtoto. Aloisi aliamini siku ikigundulika ya kuwa na mtoto, basi itakuwa ndiyo mwisho wa yeye kuishi katika nyumba yao. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, Iwe kwa Cash au kwa Mkopo. Tukutane katika sehemu ya 7 ya simulizi hii ili tufahamu kile ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.